Young Africans wanakwenda kukutana na watu ambao ni kama wana kisasi nao hivi baada ya kukutana hapo nyuma na kuondoshwa katika michuano. Unawaona kisasi kinaweza kawasaidia kuvuka hatua hii?
Kwanza natamani sana watoe hiyo akili ya kisasi, alafu wauchukulie kama huu ni mchezo mwingine kabisa mpya ambao wanapaswa kufanya kile ambacho wamekuwa wakikifanya kwenye group stages mpaka wakavuka kufikia kwenye hii hatua ya robo finali, kwa sababu Rivers United na Yanga walikutana miaka michache tu, misimu miwili tuseme kule nyuma, na Yanga wachezaji wengi walikuwa wapya na wengine watatu walikuwa wanakosekana kwa masuala ya ITC. Sasa hivi wamepatikana na timu yao inaonekana kuwa strong zaidi, lakini wanachopaswa kujua ni kwamba wamekutana na Rivers United kwenye stage ambayo ni ya tofauti na group stage, tofauti na qualification. That means hata wao Rivers United kuna sehemu wameimprove, kwa sababu hata wakati ule walivyowatoa Yanga hawakufika hapa ambako wako sasa hivi. Kwa hiyo nao Rivers wameimprove katika sekta yao, kwa hiyo wasiichukulie katika namna nyingine yoyote tofauti. Huu ni mchezo mwingine kabisa na wanakutana katika wakati mwingine, na kuna madirisha ya usajili mengine yamefanyika katika hapo katikati. Kwa hiyo Rivers zinaweza kaja tofauti, watoe akili ya kisasi, then wacheze mchezo kama ni mchezo mwingine kabisa mpya. Baada kama akifanikiwa kushinda ndo wanaweza kaitem kama ni kisasi, lakini I don't know, wao wanaweza kaitem hivyo, labda pengine ndio ina motivate zaidi wachezaji na wao wenyewe binafsi kama Yanga. Kwa hilo ni la kwao, lakini mimi ushauri wangu na mtazamo wangu ningeshauri liwe hivyo.